Siku yangu tu, ipo siku yangu tu, na mimi nibarikiwe, oh, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe. Okay, na mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, tunaendelea kuchambua sauti za wasanii mbalimbali hususan katika mitindo tofauti. Basi leo nazidi kuchambua, ama muda huu nazidi kuchambua, na kama ulivyokwisha kusikia nimeanza na msanii huyo, nafikiri wote tunamfahamu. Hivi naja kuuliza ni nani huyo? Hata ukiniangalia mwenyewe usoni nafikiri utajua namaanisha nani, au sio? Okay, namaanisha kwamba huyo ni si mwingine nani, ni Goodluck Gosbert. Gosbert Goodluck. Okay. Gosbert Goodluck. Ni msanii ambaye anaimba injili ama okay, gospel wengine nasema. Ni msanii ambaye ni wa kizazi kipya katika gospel ama modern gospel singers, ni one of the best, ni mmoja walio bora kabisa vijana wanaofanya vizuri katika mtindo ya Yeye mwenyewe anasema kwamba anafanya bongo flava, gospel, yani gospel ya kibongo flava. Ina maana kwamba anagonga midundo ya bongo flava lakini ujumbe ni wa gospel. Okay, sitaki kuingia sana hapo, lakini nitachambua kulingana na uzuri wake wa sauti. Kwa nini ni Gosbert Goodluck na kwa nini sio Mastakiki? Naam, tunaweza tukafanana kwa sura lakini katika sauti hatuwezi tukalingana, kila mtu ana koo lake. Kwa hivyo nitamchambua Goodluck Gosbert katika nyanja zifuatazo. Kwanza, kama nilivyosema, tunaanza na sauti yake. Kama ilivyo ada, sauti ya Gosbert Goodluck ni sauti ya tenor, alright? Itaichapie. Tenor ni sauti ambayo ndo zile sauti za kiume nyembamba nzuri nzuri, zile tamu zinavutia kama sauti za kwanza za wanawake, lakini wao tunaita tenors. Na tenors katika maana hiyo kwamba huyu mwanamume anaweza kaenda katika sauti ya tatu, lakini sio sana, au tunaweza kusema hivyo, lakini anaweza kucheza sana sauti ya pili kwa sababu sauti yake haiendi juu sana, lakini ni sauti laini soft ambazo hazina ujazo mkubwa sana, ila zina wembamba mwingi sana. Ina maana atakapokuwa anaimba inakuwa ni ya kwanza kusikia, inakuwa ni sauti nyembamba. Wapo wengi wa aina hiyo. Kwa hiyo hapa leo nitaongea na Goodluck Gosbert. Okay. Goodluck sauti yake ni tena kama nilivyokwisha kusema kwa upande wa mwanaume ndio. Goodluck sauti yake ni soft. Ni msanii ambaye haimbi kwa kupaza sana sauti, anaimba sana ni head voice, yani sauti yake ipo hapa, ana hisia nyingi, anaweza asipayuke sana na ukamsikia ni mbali nimetoka. Umeona, anatulia sana msanii huyu katika mtindo wa sauti. Pia ukimwangalia Gosbert ana scale nzuri, anapanda na kushuka. Nafikiri unamuimba katika nyimbo, unamsikia katika nyimbo nyingi sana. Unaweza ukazisikia ndugu mtazamaji, nikizikumbuka nitakwambia. Goodluck Gosbert anaimba katika utulivu sana, ana scale nzuri, anapanda na kushuka. Kwa hivyo hata wewe usiogope, hata kama una sauti ya chini, lakini unaweza ukapangilia vizuri sauti yako, unaweza ukaimba, lakini sharti utamke vizuri na watu wakusikie unaimba kitu gani. Usiogope kwamba eti mimi na sauti ya chini siwezi kuimba. Oh, msikize Goodluck Gosbert, hana sauti kali sana, lakini ana uwezo wa kuimba vizuri, sauti yake haipayuki, lakini ni mzuri wa kucheza na style melodies. Pia tukumbuke kwamba Goodluck sijajua kama eti anaimba kwa kutumia nguvu nyingi sana, lakini ana pumzi nzuri, ina maana anaweza control pumzi yake ya uimbaji. Ndio maana unaweza kumsikia akaimba vizuri kama nyimbo za shukrani, au sio? Umeona? Nikikumbuka nitazidi kuwakumbusha. Okay. Alafu pia uimbaji wa Gosbert ni kwamba unaweza kusema anacheza sana na labda upangiliaji wa vina, lakini ni mzuri sana katika kupangilia mziki. Namaanisha kwamba mziki wake umepangilika, unaweza kuona anaanzia chini, baadaye anachangamka, anaenda juu. Umeona kwa jinsi range zake zilivyo. Sio mtu wa kuenda kuimba kwa punches zile za nguvu sana, pana au scale za juu sana. Anaimba kulingana na jinsi yeye alivyo. Kwa hivyo kinachombeba ni kwamba anaweza kubadilika pia katika vionjo vya aina mbalimbali, kiasi cha kwamba wakati mwingine inamletea mtafaruku na wanaomfuatilia, kwa sababu wanasema labda anabadilika, anaenda huku na huku. Hapana, huo ni ubunifu katika kuimba sauti yake, ili wewe uweze kupata ujumbe, anataka kufikisha ujumbe gani katika watu wanaomsikiliza. Kwa hivyo kilichomo kwake ni neno analotaka kuongelea, lakini mtindo anaowafikishia unaleta saa nyingine utata kutokana na labda anaimba katika mitindo ya kizazi kipya, hususan katika wimbo wake wa sasa hivi huu ambao umemtambulisha pia, unajulikana kama Nibadilishe, ambao umeleta controversies ama utata kwa wanaojua kwamba labda anasema amebadilika. La, naweza nikamtetea kwamba anaimba kwa staili ambayo iwafikie walengwa ambao ni kizazi kipya, vijana wenye umri kama wake, ukiacha wale vijana wa zamani naweza kusema. Lakini Gosbert anaweza kufikisha sauti yake yenye ubora huo katika watu wanaomsikiza. Pia ukimsikiza Gosbert utagundua kwamba ana adlibs pia za hapa na pale, ana vihisia na naambiwa kwamba ni mtunzi wa nyimbo nyingi tu, nitakuja kuzielezea baadaye, lakini ni kipaji chake hicho asilia. Ukiangalia, ninachoweza kusema ni kwamba melodies anazotunga ndizo zinazombeba Gosbert, yani sauti yake ina melody nzuri, umeona. Kwa hivyo tukiangalia beat anazocheza mara nyingi utakuta ni beat za kutulivu sana, sio zile za vurugu sana, ni beat ambazo mtu yote hata kama huwezi kuimba sana, unaimba inakuvuta taratibu kwenye hisia. Naam, huyo ni Goodluck Gosbert. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba sitaki kuongea sana. Kama unaona maoni, toa maoni chini hapo na tumchambue na msanii mwingine wote unayempenda. Kama